Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Karibu sana kusikia kipindi na ujumbe wa neno la siku ya leo, na ninayekuletea neno hili la siku ya leo ni mimi mtumishi Tumsifu Swai, na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa nafasi ambayo umetupea kujifunza neno lako. Tunaomba useme nasi kwa hizi dakika tulizo nazo, kile ambacho umekusudia kwa ajili yetu, katika jina la Yesu, amen. Mpenzi mtazamaji, ujumbe ambao Mungu amenipa kusema na wewe katika kipindi cha siku ya leo una kichwa kinachosema vita ya ulichobeba, vita ya ulichobeba. Na nisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 ule mstari wa 5. Biblia inasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, na wakazidi kumchukia. Hizi ni habari ambazo najua tumekuwa tunazisikia mara kadhaa, habari za Yusufu, na alikuwa ni miongoni mwa watoto 12 wa mzee Yakobo, na alikuwa na ndugu zake wengine wakina Benjamin, wakina Ruben, wakina Gadi, wakina Isakari, wakina Lawi na wale wengine. Lakini ambacho nataka tuanze kutafakari pamoja katika ujumbe huu ni kwamba kati ya watoto wote wa mzee Yakobo, aliyewahi kuwekwa kwenye shimo kutaka kuuawa ni Yusufu peke yake. Ambaye amewahi kuuzwa kama vile bidhaa nyingine sokoni ni Yusufu peke yake. Ambaye amewahi kwenda kuwekwa gerezani ni Yusufu peke yake. Ambaye amewahi kwenda kuwa usiboi kwa lugha ya leo tunaweza kusema, au ambaye amewahi kuwa mfanyakazi kwa mtu ni Yusufu peke yake. Hakuna mtoto mwingine wa mzee Yakobo ambaye amewahi kupita mahali ambapo Yusufu alipita isipokuwa ni yeye peke yake. Na ni kwa nini yeye peke yake? Ni kwa sababu ya kile alichokuwa amebeba ndani yake, kile alichokuwa amebeba ndani yake. Na ndio maana aliwaambia ndugu zake, nimeota ndoto. Ndugu zake wakamchukia. Ukiendelea kusoma mistari mingine utagundua aliota tena ndoto nyingine, na alipoota tena akawaambia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Swali ni kwamba kwa nini Yusufu aote ndoto awaambie ndugu zake wamchukie au wainue vita kwa ajili yake? Ni kwa sababu ya kile alichokuwa amekibeba, kile ambacho kilikuwa mbele yake. Na ndio maana baada ya kwenda kuwa waziri mkuu na akaja kufahamiana na ndugu zake, anawaambia wala msifadhaike wala msiumie mioyo, kwa sababu Mungu alinipeleka mbele yenu ili kuhifadhi maisha ya watu, ili kuhifadhi maisha ya watu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa amebeba kitu ndani yake cha kuhifadhi maisha ya watu, kuhifadhi maisha ya watu. Kile ndicho alichokuwa amebeba, na kwa sababu ya hicho alichokuwa amebeba ndicho ambacho kilisababisha akapita kwenye vita yote aliyokutana nayo. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba vita Yusufu aliyokutana nayo ilikuwa ni kwa sababu ya kile alichokuwa amebeba ndani yake. Nawe mpenzi mtazamaji unayenisikiliza sasa na unayenitazama, unahitaji kujua ya kwamba kile ulichobeba ndicho ambacho kitakuwa vita yako. Kile ulichobeba ndicho ambacho kitakuwa vita yako. Na inawezekana kuna vita unakutana nayo saa hii mahali ulipo, inawezekana ni kazini au kwenye familia ulipo, au pengine ni kwenye eneo la biashara, lakini kuna vita unakutana nayo. Kuna vita inaweza ikaja kwako kwa sababu ya kile ulichobeba ndani yako. Na niseme tu ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye yuko duniani kwa kubahatisha. Kila mtu yuko duniani kwa kusudi maalum. Na kwa sababu uko duniani kwa kusudi maalum, unahitaji kujua pia kwamba kuna kitu ulichobeba ndani yako, na hicho ambacho umebeba ndicho ambacho kitakuwa vita yako. Kile Yusufu alichokuwa amebeba cha kuhifadhi maisha ya wengine ndicho ambacho kilisababisha akapita kwenye vita aliyopitia. Kwa hiyo kuna vita unaweza ukaipitia kwenye maisha yako, na saa nyingine ukajiuliza, mbona kuna chuki imeinuka kwangu, mbona kuna vita fulani imeinuka kazini au kwenye eneo la biashara, au imeinuka kwa uzao, kwa watoto wako. Na wakati mwingine unaweza ukawa ni mzazi, labda pengine una watoto watatu kwa mfano, kuna watoto wawili wanaweza wakuwa wanaenda vizuri kwenye masomo, kwenye maisha, na kuna mtoto wenu mmoja ambaye ana changamoto sana kwenye maisha, na pengine anaweza akawa na tabia fulani fulani ambazo sio nzuri. Na wakati mwingine mnaweza mkajiuliza kama Wazazi, ya kwamba kwa nini hao wengine wanaenda vizuri, kwa nini huyu mmoja ana changamoto namna hii? Ukishaona kitu cha namna hiyo, unahitaji kujua ya kwamba huyo mmoja kuna kitu alichobeba ambacho wengine hawana, na vita yake haiwezi ikawa nyepesi, kwa sababu vita ya Yusufu haiwezi ikafanana na ya Benjamin, haiwezi ikafanana na ya Ruben, haiwezi ikafanana na ya kina Lawi, kwa sababu alichobeba Yusufu ni tofauti na ambacho wale wengine walikuwa wamebeba. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba ulichobeba ndiyo vita yako. Bwana asifiwe sana. Ulichobeba ndiyo vita yako, na ili uweze kushinda hii vita ya ulichobeba, nataka nikueleze tu mambo mawili ili uweze kushinda hii vita ya ulichobeba ndani yako. Unahitaji kufahamu mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, ili uweze kushinda hii vita ya ulichobeba, jambo la kwanza, usifungue moyo wako kwa kila mtu. Kwa lugha nyingine, usifungue moyo wako kwa mtu aliyekufungia moyo wake, kwa sababu ukifungua moyo wako kwa mtu aliyekufungia moyo wake, atatumia kile kile ulichomwambia au ulichokisema kwake kutaka kuharibu maisha yake, maisha yako. Na ndio maana kosa ambalo Yusufu alilifanya, alifungua moyo wake kwa ndugu zake, akawaeleza ndoto zake, akawaeleza alionayo ndani ya moyo wake, lakini kumbe tayari ndugu zake walikuwa wameshamfungia mioyo yao. Na ndio maana alipofungua moyo wake kwao, ndugu zake walitumia kile kile alichowaambia kutaka kuharibu maisha yake. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kufungua moyo wako kwa kila mtu, kwa sababu Yusufu asingefungua moyo wake kwa ndugu zake ambao alikuwa ameshamfungia mioyo yao, na ndio maana alipowaeleza walimchukia. Lakini baba yake Yakobo alikuwa ameshamfungulia moyo wake. Ndio maana Yusufu alipofungua moyo wake kwake, Yakobo aliyatunza, aliyahifadhi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili uweze kushinda hii vita ya ulichobeba ndani yako, ufike pale Mungu alipotaka, jifunze kutunza mambo yako. Usiwe mwepesi wa kueleza kila kitu kwa kila mtu ambaye unamuona, sababu kuna wengine ambao kwa nje wanaweza wakakuchekea, kwa nje wanaweza wakatabasamu vizuri na wewe, wanaweza wakakusikiliza vizuri. Wakati Yusufu anawaeleza ndugu zake walikuwa wanamsikiliza, yamkini pengine walikuwa wanacheka kabisa kwamba ni ndoto nzuri, lakini kumbe ndani ya mioyo yao tayari wameshafunga mioyo yao kwa ajili yake. Kwa hiyo ili ushinde vita ya ulichobeba ndani yako, jifunze kutunza siri za mambo yako. Sio kila kitu ambacho unahitaji kusema kwa watu, sio kila kitu ni cha kuambia tu watu. Wakati mwingine jifunze kutunza. Kadri ambavyo unazungumza kwa watu, kuna vita unaitengeneza kwenye maisha yako, kuna vita unaiongeza kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unahitaji kujua, mtu wa Mungu unayenitazama na unayenisikiliza sasa, ya kwamba sio kila mtu anayekupenda na sio kila mtu anayekuwazia mazuri, na kwa sababu hiyo unahitaji kuwa na tahadhari sana, ni wapi unazungumza mambo yako, ni nani ambaye unamfungulia moyo wako. Jifunze kutunza siri za mambo yako, itaepusha vita nyingi kwenye maisha yako ambazo hazina sababu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ili uweze kushinda vita ulichobeba ndani yako, usijilinganishe na watu wengine. Usijilinganishe na watu wengine. Usijilinganishe na watu wengine kwa sababu tatu zifuatazo. Sababu ya kwanza, usijilinganishe na watu wengine kwa sababu kila mtu ana njia yake hapa duniani. Kila mtu ana njia yake hapa duniani ambayo haifanani na njia ya mtu mwingine. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukawa tunatembea barabarani, tuko pamoja, tuko wengi. Kuna wengine watakuwa wanaenda kwa upande fulani, wengine wanapanda, wengine wanashuka, lakini wote hawaendi mahali pamoja. Kila mtu kuna mahali pake anaenda, anaenda nyumbani kwake. Na hata maisha ni hivyo hivyo, ya kwamba hatuna njia zinazofanana, na kama njia zetu hazifanani, maana yake pia usijilinganishe na mtu mwingine, kwa sababu wewe una njia yako naye pia ana njia yake. Na ndio maana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 12, ukienda ukisoma pale, Biblia inasema Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, kwa maana kila mwenye mwili amejaribia njia yake. Amejaribia njia yake. Anasema, hajasema wamejaribia njia zao, anasema amejaribia njia yake. Maana yake kila mtu ana njia yake hapa duniani. Kwa hiyo usijilinganishe na watu wengine ukataka kufanana nao, kwa sababu tunatofautiana kwenye kutafsiri mafanikio.
Tunatofautiana kwenye kutafsiri mafanikio. Kuna wengine ambao wanaamini kufanikiwa, kwa mfano kwenye eneo la elimu, kuna wengine wanaamini kufanikiwa kielimu ni kuwa na PhD. Kuna wengine wanaamini kufanikiwa kielimu ni kuwa na degree moja. Sasa kama wewe unaamini kufanikiwa kielimu ni kuwa na PhD, alafu kuona kuna aliyepata degree ambaye anaamini ndio kufanikiwa kielimu, ukaanza kujilinganisha naye kwa sababu tu kuna mahali ambapo wewe bado hujaifikia, kuna kiwango ambacho utakuwa unakwama na kuna mahali utakuwa unashindwa kuvuka kwenye maisha yako. Kwa hiyo usijilinganishe na watu wengine kwa sababu tumetofautiana kwenye kutafsiri mafanikio. Lakini pia usijilinganishe na watu wengine kwa sababu kila mtu kuna kitu alichobeba, kama ambavyo nimekuambia mwanzoni. Na Yusufu angefika mahali akaanza kujilinganisha na ndugu zake kwa sababu ya vita aliyokuwa anakutana nayo, akataka kufanana nao, akaanza kusema nitapambana mpaka Ruben akawe mfanyakazi, asema labda nitapambana mpaka Lawi aende gerezani. Angeanza kutaka kujilinganisha nao, Yusufu asingefika alipofika. Kwa hiyo usijilinganishe na watu wengine kwenye maisha yako, kwa sababu ulichobeba wewe ni tofauti na ambacho mwingine amebeba. Kila mtu kuna cha kwake amebeba, na yamkini ulichobeba ni kikubwa kuliko cha mwingine, na kwa sababu ulichobeba ni kikubwa kuliko cha mwingine, hata maandalizi yako yatakuwa ni ya tofauti. Namna ambavyo Mungu atakavyokuwa anakuandaa na anavyokuwa anawaandaa wengine itakuwa ni tofauti. Ukianza kujilinganisha na wengine, kuna mahali ambapo hautafika ambapo umekusudiwa. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akupe neema na akusaidie katika vita unaokutana nayo kwa sababu ya ulichobeba ndani yako. Mungu akupe uwezo wa kutunza mambo yako, usifungue moyo wako kwa kila mtu. Lakini pia Mungu akupe neema ya kuwa na utulivu na uvumilivu pasipo kujilinganisha na watu wengine. Ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekusemesha katika kipindi cha leo kwa habari ya vita ya ulichobeba, na ninakuombea Mungu akupe kushinda na ufike kule alipokusudia katika jina la Yesu. Basi naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hichi na asante kwa neno lako ambalo umetusemesha juu ya vita ya tulichobeba. Inawezekana kabisa mtoto na mtumishi wako huyu aliyekuwa ananisikiliza amegundua ya kwamba kuna vita anakutana nayo kwa sababu ya kila alichobeba ndani yake. Ninaomba umpe utulivu, naomba umpe usikivu, naomba umpe kushinda vita yeye alichobeba na afike pale ambapo umepakusudia, maana umesema tunashinda na zaidi ya kushinda. Hiyo neema yako na iwe pamoja naye, imtunze na kumtetea. Asante kwamba yeye ni mwaminifu na hautampungukia wala hautamwacha, na kusudi lako litazidi kusimama kwa ajili yake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, amen. Basi Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji ambaye umetusikiliza katika kipindi cha leo. Neema ya Mungu izidi kututunza. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Petro Lembalai TV, lakini pia usiache kushare, kulike na kucomment kwa rafiki zako kwenye magrupu mbalimbali, ili ule ujumbe ambao Mungu anatusemesha kupitia chaneli hii uweze kuwafikia wengi kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia. Basi Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.